Huan Diamond Platnumz. Ni hao, 我叫 Yuming, 我是坦桑尼亚人，我爸爸叫 George Victor，我妈妈叫 Monica Marcus Protas。
Mbele yetu ni mkurugenzi wa shule ya Ben Habart, tukamsikilize, atatuambia shule iko wapi, lakini pia mambo mengi kuhusiana na shule yao ya Ben Habart. Kwanza kiongozi, habari yako?
Ya, habari yangu ni nzuri ndugu mtangazaji.
Tuambie sasa.
Ya, nashukuru sana. Kwa majina naitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mkurugenzi wa shule ya sekondari ya Ben Hubert. Ben Hubert ni shule ya bweni ambayo ni ya wavulana na wasichana. Inapatikana katika jiji hili la Dar es Salaam. Tuko maeneo ya manispaa ya Ilala, eneo la Ukonga, Kivule, Matembele ya pili. Shule yetu ni ya michepuo yote kwa maana ya kuchukua watu wa sayansi, watu wa biashara, watu wa sanaa, lakini pia tumeenda mbali, tumekuwa ni watu wa lugha za kimataifa. Ni shule mojawapo inayofanya masomo ya lugha za Kifaransa, lugha za Kichina, kwa maana masomo ya Kichina, masomo ya Kifaransa na Kiingereza ambacho kimezoeleka. Kwa hiyo ni shule kwa kweli ambayo niseme tume advance, tumefika mbali na tunawafanya vijana wetu wafanye vizuri sana. Kwa hiyo leo ni mahafali ya vijana wa kidato cha nne ambao wana graduate au wanamaliza. Wanafurahi safari ndefu ambayo wamekuwa nayo ya miaka 4 na sasa kama mnavyoona ni siku yao ya kufurahi na kuenjoy.
Shule yenu inahusiana na dini kwa sababu sasa hivi wazazi wengi wanataka shule ambazo zinalea mtoto katika mazingira ya kiroho zaidi, kama ni Muislamu, kama ni Mkristo, lakini tu dini iwepo katika shule yenu. Nyinyi kipaumbele mna
Ya, sisi Ben Hubert Sekondari yenyewe ni shule inayopokea watu wa madhehebu yote. Hatubagui katika kupokea wanafunzi. Tunapokea Wakristo, tunapokea Waislamu, Wakristo madhehebu mbalimbali, lakini pia hata wale ambao hawana dini. Lakini wanapofika kwetu sisi kipaumbele kabisa ni ile neno maadili. Maadili kwa maana ya watu kufundishwa katika kichwa na mambo ya kumwelewa Mungu na kumfahamu Mungu. Kiufupi shule yetu inaendeshwa kwa misingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Sisi ni miiko yetu, maadili yetu, uendeshaji wetu tunaendesha kwa misingi ya kanisa la Wasabato, kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini hatuwazuii watu wa madhehebu mbalimbali kuja hapo. Tunaona watoto wa Kiislamu, tunaona watoto wa Romani, wa Lutherani, madhehebu yote, hata wale ambao hawana dini. Lakini tunapokuwepo hapa sisi misingi yetu na shule inaendeshwa kwa misingi ya kanisa ya dini na kuwasa watu waweze kuwa ni wacha Mungu na waweze kumjua Mungu anayetoa kichwa na busara na hekima na uelewa. Unajua sisi tunafundisha walimu, lakini nani akupe zile busara za kukumbuka? Nani akulinde? Nani akupe afya ili kile ujifunze ukijue? Ni Mungu huyu tunayemwabudu. Kwa hiyo sisi ni shule inayoendeshwa kwa misingi na maelekezo ya serikali kwa maana ya Wizara ya Elimu, lakini sisi pia ni pamoja na hayo yote tunaendesha shule kwa misingi ya kanisa ya Waadventista wa Sabato, ila tunapokea watu wote.
Ufaulu wake sasa?
Ufaulu wetu Ben Hubert Sekondari ni mzuri sana. Tumekuwa na ufaulu wa daraja A, daraja B, kwa maana kwamba vijana wetu wote wanavuka kutoka form 4 na kwenda A level na wengine waenda kwenye vyuo mbalimbali vya kati na vya juu. Ya, kwa tuna ufaulu mzuri sana na huu unatokana na uwepo wa walimu ambao ni magwiji, walimu ambao ni wazuri kabisa. Na ndio maana kila unapopitwa utasikia ukitaka mwanao ajifunze, aelewe na awe na maadili, mpeleke Ben Hubert Secondary School. Na hivi tunavyoongea tuko kwenye harakati za usajili vijana form 1, almost darasa 7, kuna interviews zinaendelea ili wanapoingia Januari tayari wawe wamepata nafasi katika shule yetu ya Ben Hubert Sekondari.
Mzazi hatajutia mwanae kumleta Ben Hubert.
Huwezi kujuta kumleta mtoto Ben Hubert kwa sababu sisi hatuishi kufundisha, sisi ni walezi, sisi ni walimu na walezi, maana kwamba tunafundisha mwanao na tunamlea mwanao na hatimaye anatoka akiwa na elimu na zile nidhamu za kuitwa mtoto wa Kitanzania anayefaa kwa jamii ya sasa na baadaye.
Wape neno wazazi ambao watoto wao wamemaliza darasa la saba sasa hivi wanataka watafute shule tu.
Ninawapenda sana wazazi wa Kitanzania, wazazi wenzangu, wazazi popote walipo. Ben Hubert ni shule ambayo inalea na inatunza na inafundisha, lakini pia sisi tumekuwa ni daraja la kuwavusha watu wengi kufikisha katika viwango vyao vya mawasiliano. Wapo wazazi ambao wanaweza kutuhitaji, kututafuta, wanaweza kutupigia simu kwa 0677 448898, 0677 448898. Tunapatikana muda wote na tupo tayari kuwahudumia, na niwakaribishe kwenye mahafali yetu tuweze kuenjoy na vijana wetu.
Enjoy.
Asante sana mtangazaji, na Mungu akubariki sana.
Mwalimu, tuambie shule inapatikana wapi, lakini pia mawasiliano zaidi, lakini pia mwagia maua ya shule yako basi.
Ya, kwa majina naitwa Mwalimu Daniel Aaron Tunga, ni mwalimu wa Physics na Mathematics hapa Ben Habart Secondary School. Ben Habart ni shule ya mixture wasichana na wavulana, na tuna boarding kwa wanafunzi wote, na ni shule ambayo tuna michepuo yote kwa maana ya sayansi, biashara na mambo ya sanaa. Lakini pia ni shule ambayo tunaibua vipaji sana, kwa sababu tunaamini maisha wakati mwingine ni zaidi ya masomo ya darasani. Kwa wakati mwingine tunakuwa na michezo, tunakuwa na ngoma, tunakuwa na music na vitu vya namna hiyo, kwa maana ya kwamba tunahitaji mwanafunzi hata kama atashindwa physics au mathematics, lakini awe na kitu cha ziada ambacho amekipata kwenye shule yetu. Lakini pia tunawalea watoto vizuri kiroho, kwa maana kwamba dini tunazingatia sana, japo mtazamo wetu ni kwenda kwenye Kisabato, lakini tunasema mtazamo wa dini ni muhimu sana kwa shule yetu, kwa maana ya kuwalea vijana kimaadili ili waweze, kwa sababu masomo tunasema huwezi kumfundisha mtoto bila kuwa na nidhamu bora. Kwa nidhamu ni kitu cha msingi sana kwenye elimu yake. Lakini la pili, shule yetu inapatikana Dar es Salaam, Ilala, tuko huku tunaita Matembele ya pili, Ukonga, ukifika Banana, Kitunda, then Kivule, Matembele ya pili karibu na kanisa la Nicholas Suguye, ndo tunapatikana hapo. Kwa kijumla shule yetu imejipambanua hivyo kwamba tunaenda zaidi ya masomo ya darasani, kwamba hata kama mtoto ana uwezo darasani, lakini tunafikiri kwamba kwenye maisha sasa hivi, kwa sababu kinachomfanya mtoto sasa hivi afanikiwe wakati mwingine ni ile talent alionayo au uwezo wake wa kuweza, ile skill ya kuweza kufanya kitu tofauti na nje ya darasa. Kwa tunawalea kidarasani, lakini pia tunawalea kwa maana ya kwamba hata akienda kwenye mazingira ya kawaida ya mtaani, huyu kijana je, anaweza kujiongoza au anategemea tu physics? Hapana. Kwa tumeweka hivyo. Kwa tunamlea mtoto kielimu, lakini pia hizi extra curriculum ni nyingi sana.
Mwalimu, kumekuwa na scenario nyingi kuhusiana na masomo unayofundisha wewe mathematics.
Ndio. Na ndio.
Hapa Ben Hubert mnatumia njia gani hasa kuwafundisha wanafunzi masomo hayo ambayo ni masomo tata kidogo?
Swali zuri sana. Kwa kweli sikufiche, masomo ya physics na mathematics yamekuwa ni changamoto kwa wanafunzi. Lakini tumekuja kugundua kwamba walimu walio wengi namna wanavyofundisha shule nyingi hapa nchini wanafundisha style inaitwa lecture method, kwa maana ya mwalimu wewe ndio source ya material. Lakini sisi tulishaondoka huko, tumekwenda kwenye kitu kinaitwa learner centered techniques, kwa maana kwamba mwanafunzi anakuwa sehemu ya kujifunza, sio mwalimu wewe ndio unapeleka knowledge yote. Kwa kuna kuwa na tunasema full involvement ya student katika learning process. Kwa masomo haya yamekuwa mepesi kwa sababu pia tumekuwa na maabara za kisasa, kwa sababu masomo haya lazima yaende na vitendo. Yakiwa tu ni masomo mwalimu anafundisha tu darasani, anakaa tu ubaoni anafundisha watoto, masomo yanakuwa magumu sana. Lakini watoto wakiinvolve kwenye experiment, wakiinvolve kwenye activity mbalimbali, watoto hawa wanajikuta wanafanya vizuri sana, kwa sababu yanakuwa mepesi, kwa sababu na wao wakati wa kusoma walikuwa ni part of the learning process nzima. Kwa wakati mwingine hatuachi kwamba mwalimu wewe ndio source. Kwa tumekuwa tukijitahidi hivyo na wanafanya, na tunashukuru katika masomo ambayo yanafaulisha sana watoto wanafanya division 1 nyingi ni watoto wa science, kwa sababu ya mtindo tunaotumia sisi, kwa maana kwamba tumeondoka kwenye lecture method, tumekwenda kwenye kitu kinaitwa learner centered technique, kwa maana mwanafunzi anakuwa sehemu ya eneo la kujifunza, kwa maana ya ile full involvement ya mwanafunzi katika kusoma.
Tuambie mawasiliano yenu, lakini pia kama Instagram unatumia, Facebook, Twitter, maybe X.
Yeah, of course kwa namna ya ulimwengu wa sasa huwezi kuepuka hivyo vitu, kwa maana ya kuwafikia watu kirahisi kwa washikadau. Of course tunapatikana Instagram, tunapatikana X, tunapatikana Facebook kwa account inayosema, I mean, Ben Habart Schools, kwa sababu ziko nyingi. Ben Habart Schools. Ukienda pale ukiandika hilo jina utatupata sisi pale, na some of the information nyingi zinakuwa zinapatikana pale. Mtu angehitaji kuona mazingira na nini yako eneo hilo.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Jina langu naitwa Calvin Richard Mushi, ni mhitimu wa kidato cha 4 shule ya Ben Habart Secondary School. Walimu wetu ni walimu fulani wazuri sana. Isitoshe na mazingira yetu nao wana support katika swala zima la kusoma. Kusoma kwa maana kwamba kama hapa tuna garden, sio? Lakini garden ni sehemu fulani ambayo imetulia na ni sehemu rahisi sana mtu kusoma na material kukaa kichwani. Pia walimu wetu ni walimu ambao wanajitoa, kwa maana kwamba morning prep walimu wanakuwepo. Either wanaweza kutupa test, kama sio test basi ni group discussions. Hiyo yote inatujenga sisi wanafunzi kuwa na confidence katika kujibu maswali na kuwa na confidence kwamba hili swali nishakutana nalo. Na kama tunavyoamini kwamba utakavyoamka asubuhi pale ambako akili yako inakuwa sahihi, inakuwa imetulia, inakuwa na vitu vingi vya kugain asubuhi. Na ndio maana walimu wengi muda wa morning prep tunautumia vizuri sana. Licha ya morning prep, muda darasani. Darasani tunapata muda kujisomea wenyewe, licha ya kujisomea wenyewe na tunapata ule muda kukutana na mwalimu kutufundisha kitu fulani, kuchukua idea fulani. Pia usiku unakaa sasa mwenyewe kujifunza wewe mwenyewe, bwana, leo siku nzima nimesoma nini, leo kitu gani sijaelewa, kitu hiki, kitu hiki, kitu hiki. Na isitoshe walimu mpaka usiku wanakuwepo. Kwa hiyo ni mazingira mazuri sana sisi kutoboa.
Walimu wanakaa hapa hapa.
Kuna walimu ndio wanakaa hapa hapa. Mfano mzuri ni mwalimu wetu wa taaluma anakaa hapa hapa. Ndio.
Tunatoboa?
Of course tunatoboa. Ndio.
Mapema sana.
Kabisa.
Shukrani.
Asante.
Mimi naitwa Gideon Felix Mangusongo, ni mhitimu wa kidato cha 4 katika shule ya Ben Habart Sekondari. Katika shule yetu ni nzuri sana, mazingira yake ni mazuri. Pia mbinu za walimu za kufundishia ni mbinu nzuri ambazo walimu huwa na sisi kwa muda mrefu sana. Pia wanafunzi pia hupata muda wa kujisomea. Pia kunakuwa na mitihani maarufu, yani kwa hapa shuleni zinaitwaga series, mitihani mbalimbali ambayo zinaanzaga series 1 mpaka mfano series ya 5. Yaani kwamba ni mitihani mfululizo ambao kile kidato ambacho kinaelekea katika mtihani wa taifa kinakuwa kinafanya, ambapo hiyo inasaidia kujenga uzoefu wa kuzoea maswali na kadhalika.
Kwa hiyo kwa mujibu huo shuleni upo vizuri.
Ndio shule yetu iko vizuri kabisa, na hata baada ya mwakani mwezi wa Januari kuanzia pale tarehe 14 tutaona matokeo.
Unawaambia nini wanafunzi ambao hawajachagua Ben Habart?
Nawaambia kwamba inabidi kwamba wachague shule kama hii, kwa sababu shule kama hii ni sehemu nzuri sana ya kuweza kujifunzia, kwa sababu yani kuna kila aina mikakati. Mfano mkurugenzi wetu anafanya kila namna ili wanafunzi wetu waweze kufaulu, lakini unaweza kukuta ni tofauti na shule zingine ambazo wanafunzi wanakuta wanaishi yani kawaida, lakini hapa mkakati wa kwanza ni kutafuta matokeo ya kitaaluma. Asante.
Munge, mimi ninasoma kidato cha 4, ni mhitimu. Ninafurahia sana kusoma shule hii ya Ben Habart na mpaka sasa hivi maana nimeanza form 1 mpaka form 4 na sasa hivi ninahitimu. Ninafurahia sana kwa sababu shuleni kwetu kuna mazingira mazuri sana. Walimu wetu ni wengi na wamebobea. Yaani tunajivunia kwa walimu wetu kwa sababu kama si madarasa ya form 4 mitihani, form 2 na form 4. Yaani kwa tunafanya kuna wanaziita series. Kwa hizi series tunafanya kila baada ya wiki mbili, ambazo hizi series zinatusaidia sana. Zinatusaidia kukutana na maswali tofauti, ambao maswali hayo tunakutana nayo yanatusaidia sisi kujenga uelewa wetu na kukuza nini, kukuza nini uelewa wetu, akili yetu. Sasa kwa kusema hivi basi, yani kwa ninawashauri na ninajaribu kuwaambia wanafunzi ambao bado hawajajiunga katika shule yetu ya Ben Habart kujiunga. Yaani ninawashauri sana kujiunga katika shule yetu ya Ben Habart kwa sababu hata mwakani tunategemea matokeo mazuri sana katika shule yetu hii ya Ben Habart. So wanafunzi wote ambao yani hawajajiunga katika shule hii ya Ben Habart ninawashauri sana mjiunge, kwa sababu mkijiunga katika shule yetu mtapata mafanikio makubwa sana. Yani mtapata faida nyingi sana. Kama mimi hapa, yani mimi ni form 4 ninasoma kidato cha 4 science. Yani hamna shida ya walimu kama shule nyingine. Ukuta shule nyingine kuna shida za walimu, walimu wa science hamna. Lakini yani ninajivunia sana kwa mzazi wangu kunileta katika shule ya Ben Habart kiukweli.
Leo kote namaanisha
Hapa nimetoka labu. Nimetoka labu kufanya practical. Yaani shule yetu tunatafuta matokeo sana. Yaani tunatafuta matokeo sana. Nafurahia sana. Yaani tunatafuta matokeo huku tunafurahia. Yaani maana kuna wanafunzi wengine kwa wanatafuta matokeo lakini hawafurahii. Yaani sisi hapa shuleni kwetu, yaani kwa unasoma huku unafurahia. Maana kuna wale wanafunzi ambao wanasukuma kusoma. Lakini hapa shuleni kwetu yani kusoma yani ni sisi wenyewe, yani ni willing yetu. Yaani nafurahia sana. Hapa nimetoka labu, yani tunatoboa.
Siku kurudisha natoka labu.
Yani nimetoka labu morning sasa hivi, yani tunafurahia sana. Jamani, asante. Jamani, wanafunzi wote nawashauri mjiunge katika shule yetu ya Ben Habart kwa sababu mtapata faida nyingi sana.